Romeo na Juliet ni kisa kilichoandikwa na mwandishi wa tamthilia na mashairi Bwana William Shakespeare miaka 1500. Kisa hiki kinaeleza mapenzi baina ya vijana wawili waliotoka katika familia kubwa hasimu na zisizopatana huko Italy katika jiji la Verona. Video hii imependekezwa na watazamaji wangu Prince Gerard, Daniel Msemwa, bila kumsahau TZ Official. Siku moja vijana kutoka familia hizi mbili, yaani familia Capuletes na Montagues, walikuwa wakipigana katikati ya jiji la Verona. Ugomvi ukawa mkubwa sana mpaka prince wa mji akaja kuachanisha na akawatishia kuwa wakirudia tena lazima atawafukuza katika mji huo. Katika kipindi hicho hicho, kiongozi wa familia ya Capuletes alikuwa akiandaa tafrija kwa ajili ya kumtambulisha Juliet mbele ya kijana Paris ambaye alikuwa akitaka kumuoa Juliet. Romeo ambaye anatoka kwenye familia ya Montagues pamoja na marafiki zake waliposikia kuhusu uwepo wa tafrija hiyo wakapanga kwenda, japokuwa walipanga kuvaa maski ili wasigundulike kuwa ni wao, kwa kuwa sherehe hiyo imeandaliwa na familia pinzani. Romeo alikuwa anataka sana kwenda kwenye hii tafrija akijua atakutana na mwanamke aliyempenda, lakini yeye hakupendwa naye. Msichana huyo aliitwa Rosaline. Romeo alikuwa akiumia sana kutokana na kutopendwa na msichana huyo. Ilifika wakati rafiki zake wakamwonea huruma, hivyo wakamshawishi kuwa atakapofika kwenye tafrija hiyo aangalie wasichana wengine wazuri ili amsahau Rosaline. Lakini Romeo hakuwa na mpango huo, alitaka aende kwenye tafrija hiyo ili kuonana na mrembo wake Rosaline. Walipofika kwenye tafrija, mambo yalibadilika. Romeo alivutiwa sana na uzuri wa Juliet, lakini hakuwa akijua kuwa mrembo huyo ametoka katika familia iliyoandaa tafrija. Wawili hao walivutiana sana na wakaongea mambo machache, lakini kabla muda haujaisha, binamu yake Juliet aitwaye Tybalt akagundua sauti ya Romeo na rafiki zake kutoka familia Montagues, hivyo akawafukuza katika tafrija hiyo. Romeo na Juliet wakaonana sura zao kuwa walikuwa wametoka katika familia hasimu, lakini kila mmoja alibaki na hisia za mwenzie. Baada ya tafrija kuisha na Juliet kurudi nyumbani, Romeo alienda na kuruka ukuta katika nyumba ya kina Juliet ili akifanikiwa aongee na Juliet. Romeo wakati amejificha akamsikia Juliet akiongea mwenyewe na kujieleza vile alivyompenda Romeo. Baada ya kusikia hayo, Romeo akatoka mafichoni na kumweleza Juliet kuwa anampenda pia. Wawili hao wakaahidiana kupendana mpaka kufa na hawakutaka kuchelewa, wakapanga kufunga ndoa siku iliyofuata, kwa kuwa wakichelewa tu Juliet anaweza kulazimishwa kuolewa na Paris, kijana ambaye familia ya Juliet imemchagua. Haraka sana Romeo akamfuata mtu wa kidini aliyeitwa Friar Lawrence na kumwomba awafungishe ndoa na Juliet. Lawrence alishangaa sana kwa kuwa alikuwa akifahamu mipango ya Romeo kumuoa binti aitwaye Rosaline, lakini Romeo alisisitiza kuhusu kumuoa Juliet. Hivyo Lawrence akakubali akijua kuwa ndoa hiyo italeta amani kati ya familia mbili hasimu. Wakati Romeo akiendelea na shughuli zake mitaani akijiandaa na kufunga ndoa, nesi wa Juliet akaja na kumletea ujumbe Romeo kuhusu mahali ambapo Juliet anataka wakafungishwa ndoa na Friar Lawrence. Romeo anafika eneo la tukio na wawili hao wanafunga ndoa ya siri. Wakati hayo yakiendelea, Tybalt ambaye ni binamu yake Juliet anamtafuta Romeo ili wapambane aonekane nani mwenye nguvu. Mercutio ambaye ni rafiki yake wa Romeo anapeleka habari kwa Romeo kuwa anatakiwa kupambana na Tybalt, lakini Romeo anakataa kufanya hivyo kwa kuwa Tybalt ni binamu wa Juliet ambaye muda mfupi tu wametoka kuoana. Jambo hilo linamkasirisha sana Mercutio ambaye ni rafiki wa Romeo. Tybalt anaamua kumfuata Romeo na kutaka kupigana naye, lakini Romeo anakataa kupigana. Baada ya kuona hivyo, Mercutio anaingilia kati na kuanza kupigana na Tybalt. Romeo hakupenda kuwe na tukio la kupigana, hivyo akataka kuamlia, lakini wakati anaamlia, Tybalt akafanikiwa kumuua Mercutio. Romeo alipata hasira sana na kutokana na rafiki yake kufa, na yeye akamuua Tybalt na kukimbia mafichoni.
Prinsi wa jiji alipofika na kuelezwa kilichotokea, akaamua kumpa hukumu Romeo ya kutoonekana katika jiji hilo kamwe. Upande wa pili, Juliet alikuwa akimsubiri kwa hamu Romeo ili waweze kufurahia usiku wao wa ndoa, lakini Romeo alikuwa akichelewa. Ndipo nesi wake Juliet akamweleza Juliet kuwa Romeo ameua na amefukuzwa katika jiji hilo. Juliet alilia sana, lakini akaamua mtume nesi akamwambia Romeo kuwa aende watumie usiku huo tu, kisha kesho yake asubuhi akimbie kusikojulikana. Romeo baada ya kupata taarifa kuwa amepigwa marufuku kuingia jijini hapo, akataka kujua, lakini nesi wa Juliet alifika na kumwambia neno alilotumwa na Juliet. Friar Lawrence ambaye ni padri aliyowafungisha ndoa akamwambia Romeo aende kwa Juliet na kesho yake akajifiche eneo la Mantua na asubiri ujumbe toka kwake. Romeo na Juliet walitumia usiku wao kuongelea kile kitakachotokea baada ya wao kutengana. Licha ya kujiuliza maswali mengi, lakini wawili hao hawakupata jibu. Kiongozi wa familia Capuletes ambaye ni baba yake wa Juliet akawa katika kikao na kuamua kuwa Juliet lazima aolewe na Paris ndani ya siku 3, na hii ilikuwa ni kutokana na ukweli kwamba Romeo na Juliet walifunga ndoa ya siri ambayo hata wazazi wa Juliet walikuwa hawaijui. Mke wa Capuletes ambaye ni mama yake wa Juliet alimfata Juliet na kumwambia kuwa anatakiwa kuolewa na Paris. Mrembo huyu alikataa sana, lakini baba yake Bwana Capuletes akaingia chumbani kwake na kumwambia kuwa endapo ataolewa na Paris basi yeye hatakuwa baba yake. Juliet akaenda kwa Friar Lawrence na kumwambia ampe njia ya kufanya, bila hivyo atajua. Friar Lawrence akampa Juliet dawa fulani ya usingizi ambayo itamfanya alale kwa siku 3 na kuonekana kama amekufa, na ndugu zake watakapokwenda kuuweka mwili wake kwenye makaburi ya familia, ndipo Lawrence atamuita Romeo na wawili hao wataungana na kwenda wanakokujua. Juliet akakubaliana na mpango huo na kuamua kuondoka na dawa hiyo. Juliet akarudi kwa baba yake na kumwambia kuwa Friar Lawrence amemshauri awe mtiifu na amsikilize baba yake. Bwana Capuletes alifurahi sana na mipango ya ndoa ikaendelea kama kawaida. Juliet akiwa chumbani kwake akawa akijifikiria sana kuhusu kunywa dawa hiyo, kwani aliogopa kulala siku 3 bila ya kuamka, lakini akaamua kuinywa kwa kuwa ndiyo njia pekee anayoweza kuonana na Romeo. Siku aliyopangiwa kufunga ndoa na Paris ikafika, na walipokwenda kumwamsha wala hakuamka. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, wakahitimisha kuwa Juliet alikuwa amefariki. Wakati huku upande wa pili, Lawrence alimtuma mtu akampe taarifa Romeo kuhusu mpango waliofanya na Juliet, hivyo afike katika makaburi ya familia yake na Juliet ili akamchukua mke wake. Lakini mtu aliyetumwa alishindwa kwenda kutokana na kuwa miji ilikuwa imefungwa kutokana na janga la kiafya, hivyo taarifa haikumfikia Romeo. Romeo akapokea taarifa kuwa Juliet amefariki. Aliumia sana na akaamua kuwa atakwenda kujiua katika kaburi la Juliet ili afe pembeni yake. Hivyo akaenda katika duka la dawa na kununua sumu kwa hela nyingi, kwa kuwa kumuuzia mtu sumu ilikuwa ni kinyume cha sheria. Hivyo fedha nyingi zilitumika kama hongo ya kumpa mtu anayeuza duka. Baada ya kuchukua sumu, Romeo akafunga safari na kwenda mahali ulipo mwili wa Juliet. Lakini wakati huo huo, Paris ambaye ndiye aliyetakiwa kumuoa Juliet kama chaguo la wazazi wa Juliet, alienda pia katika kaburi la Juliet na alifika huko akiwa na walinzi wake. Akawaambia wajifiche na endapo kutakuwa na mtu yoyote anakuja, basi wapige mruzi ili naye ajifiche. Haikupita muda, walinzi wakapiga mruzi na aliyekuwa anakuja ni Romeo na rafiki yake Baltazar. Romeo akamwambia rafiki yake huyo aondoke, lakini Baltazar akaamua ajifiche sehemu. Wakati anataka kufungua chumba ambacho mwili wa Juliet umewekwa, Paris akajitokeza akitaka kumkamata Romeo na ampeleke kwenye mamlaka alikokimbia, lakini Romeo hakuwa tayari kupigana, hivyo akamweleza Paris kuwa yeye amekuja hapo kujiua tu, wala si kupigana naye. Lakini Paris hakusikia, akaendelea kutaka kumkamata Romeo. Wakati wakiendelea kupigana, Romeo akafanikiwa kumuua Paris. Baada ya kumuua, Romeo akaingia ndani na kuuona mwili wa Juliet, akapiga magoti na kumbusu, kisha akanywa sumu aliyokuja nayo Kisha akalala kifuani mwa Juliet mpaka alipofariki. Lawrence alipokuja kumtazama Juliet, akaambiwa kuwa Romeo alikuwa amefika maeneo hayo, lakini alipoingia akamkuta Juliet kaamka huku Romeo akiwa amefariki. Lawrence akaogopa sana na kumwambia Juliet kuwa akimbia naye atakwenda kumtafutia nafasi ya usista, lakini Juliet hakuwa tayari. Baada ya kuona hayo, Lawrence akaamua kukimbia, kwani alihisi walinzi wanaweza kuja kisha wakamkamata. Lawrence alipoondoka, Juliet akambusu Romeo akijua kuwa atapata sumu iliyopo mdomoni mwa Romeo, lakini wakati akiendelea na hayo akasikia sauti za watu wakija, ndipo akachukua kisu ambacho alikuwa nacho Romeo na kujichoma nacho na kujiua hapo hapo. Kisa cha Juliet na Romeo kimekuwa ni kisa kikubwa sana cha mapenzi, wakati Romeo na Juliet wamekuwa alama ya mapenzi ya kweli duniani kote. Filamu mbalimbali zimekuwa zikichezwa kutokana na kisa hiki, isipokuwa kisa hiki si cha kweli, ni tamthilia iliyoandikwa kama moja ya kazi za mwandishi William Shakespeare. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, kisha bonyeza subscribe na alama kengele.